Uliyasema hayajatimia.
Tuweke hapa hii ya muhimu sana hii.
Yale ambayo umeyasema hayajatimia, madam.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakupa pole, ambayo umeyasema hayajatimia.
Ah.
Sina twende bwana, tunakaa wote huko, muda unaenda bwana.
Yes, mtani kwa habari za saa hizi ni usiku au mchana?
Semaji kwema?
Ushasahau madam?
Tuambie mwenyeji, tuambie mwenyeji.
Saa hizi ni saa ngapi? Habari za jioni.
Saa hizi jioni mambo yamekuwa mengi.
Ah, ni jioni.
Pole pole, pole sana kwa matokeo.
Asante, nashukuru. Ni ndio sehemu ya mchezo na kwenye mpira siku zote vitu vingi unatakiwa kuvitarajia. Yaani wakati tunajiandaa kwenye hii mechi tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu.
Ndio.
Tunakwenda kwenye mechi ngumu kutokana na status ya Simba, kwamba walikuwa katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika na walifanya vizuri mpaka kuongoza kundi, lakini kwenda hatua robo finali. Tabora tulikuwepo kwa takribani huu mwezi mzima kujiandaa na duru ya pili. Utofauti wetu na sisi wao walikuwa katika michezo ya kimashindano, lakini Tabora tulikuwa katika maandalizi yale ya kawaida. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wamecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Lakini pia kingine tunawapongeza Simba Sports Club kwa kuweza kupata ushindi. Wamejitahidi, tunawapongeza. Lakini wapongeze pia wachezaji wa Simba, leo hawajajiangusha uwanjani, leo wamecheza. Nafikiri walikuwa wananisikia kwamba hivi ndo namna ambavyo watu wataka kuona. So unajidondosha, umefanya hivi hapa, lakini nawapongeza leo at least wamecheza ile kiprofessional. Lakini pia kingine nawapongeza zaidi mashabiki zetu, uwanja leo umejaa. Tabora tumefungwa lakini tumejaza uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunajua kabisa kwamba kwa namna ambavyo Tabora tulivyokuwa kwenye peak na Simba ambavyo hapo tulikuwa tunajua lazima kutakuwa kuna battle la maana. Kwa hiyo tumepoteza mchezo wetu wa leo. Kikubwa ambacho tunachokiangalia sasa, mechi imeshaisha na sasa tunakwenda kujiandaa katika mechi ya pili dhidi ya Namungo katika hii duru ya pili. Tupo katika duru ya lala salama, duru ya mwisho. Kwa hiyo tumepoteza mechi ya leo, haimaanishi kwamba Tabora sio bora. Tabora ni bora na tutaendelea kuwa kiboko ya vigogo. Simba alituotea duru ya kwanza, lakini pia na leo pia duru ya pili. Nafikiri huwa anatumia ile nafasi ambayo Tabora huwa wanakuwa kwenye mapumziko, na ndio maana walikataa ile mechi ya tarehe 28, kwa sababu kama tungecheza na Simba tarehe 28, tafsiri yake ni kwamba leo Simba haya magoli matatu yalikuwa yanageuka, yalikuwa yanawageukia wao, lakini kwa sababu tumecheza hapa, sisi hatukuwa na mechi ya kimashindano, wao walikuwa na mechi ya kimashindano, ndio maana wameweza kupata matokeo. Lakini pia tunawapongeza, ni kila mmoja na namna ambavyo ninapokwenda mahali na natakiwa kutumia nini ili niweze kupata ushindi.
Leo unakubali ama leo unasema leo hawajawaotea? Hii ya leo hawajawaotea.
Hiyo leo pia wametuotea. Nikisema kutuotea kwa sababu gani?
Mara mbili.
Mara ya kwanza wametutetea wakati sisi tunatoka kwenye pre-season, si ndio? Na walikuja wakati wametukuta kwamba wao walikuwa na ule uzoefu, lakini sisi tulikuwa na wachezaji wengi wapya. Na leo hii pia wametuotea kwa sababu uwe jabu, yani jaribu kumake status kwamba mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza lazima Simba apate matokeo. Lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna ya kutu, lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote from hapa ninapozungumza. Yaani kashatufunga leo, aandika kabisa kwenye dari yake. Leo tumemfunga Tabora tarehe 2, tulifunga Tabora si tarehe 25, si tulikuwa tarehe ngapi? Sawa, aandike. Baada ya hapa Simba sisi leo Tabora ndo mara yetu ya mwisho. Na Watanzania wanisikilize na mashabiki zetu wanisikilize. Wametufunga Simba duru ya kwanza na hii duru ya pili. Msimu wetu wa pili kwa kwenye ligi kuu na msimu wa kwanza pia vivyo hivyo. Sawa? Sasa ambacho nataka kuambia na muendelee kuniamini, Simba hata kaa tufunge tena. Ndo kamaliza hapa. Yaani kwa maana katika mechi zote ambazo watakuwa wanakuja ni lazima, yani tutajua namna gani ya kufanya, lakini hawezi kutufunga tena.
Mbinu mlizotumia mbele ya Yanga mmeshindwa kuzitumia mbele ya Simba.
Mbinu ambazo tumezitumia mechi dhidi ya Young Africans mpaka tukawafunga magoli 3-1. Mechi moja huwezi ukatumia mbinu mbili. Kwa maana hata Simba nao walikuwa wanatuangalia tulikuwa tunachezaje, na ndio wachezaji hao ambao walimfunga Azam FC, ndio wachezaji hao ambao walimfunga KMC, waliosare na Singida.
Kwa hiyo hatuwezi tukatumia mbinu hiyo hiyo katika mechi zote, kwa sababu kila mmoja anakaa anaitazama Tabora. Na hata Simba pia wakati wanakuja leo wamepata ushindi, lakini nafikiri wataenda kulala huku wanaota, kwa maana hawakuamini kama wangeweza kuifunga Tabora, kwa maana kwa namna ambayo wamekuja, kwanza walikuja kwa uoga, walikuja wanajua kabisa tunakwenda kucheza na kiboko ya wanaume wa da. Kwa hiyo sasa sisi tunawapongeza kwamba wamefanya kile ambacho wamekifanya, wameweza kupata matokeo, na sisi tunasema kabisa kwamba tutakutana tena katika msimu wa 2025-26. Ndio mara ya mwisho ya Simba, hawatatufunga tena. Yaani ndio mara ya mwisho.
Kwa kumalizia, Yakuba na Makambo kukosekana na baadhi ya nyota wengine, unadhani kumewaathiri?
Hakujaathiri chochote kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wote ni wa Tabora United. Hauwezi kusema kwamba tumefungwa kwa sababu Yakuba hayupo, tumefungwa kwa sababu Makambo hayupo. Tafsiri ni kwamba huu ni mchezo. Wanaweza pia hata ungekuwepo pia maybe labda tungepoteza. Kwa hiyo huu ni mchezo, na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Wachezaji wetu wamefanya makosa, wenzetu wamekwenda kutake advantage yale makosa ambayo sisi tumeyafanya, wao wakachukua kama faida. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba wachezaji hawa 11 ambao wameonyesha uthubutu wa kucheza mpira mzuri, kuangalia namna gani tunaweza kupata matokeo, wametrain takriban mwezi mzima, leo tukasema kwamba fulani na fulani wakiwa hawapo timu haiwezi kucheza. Sio kweli. Lazima tu appreciate uwezo wa wachezaji wetu, na kama wazazi pia tulikuwa tunatamani wachezaji wote wote wangekuwepo uwanjani, lakini huwezi ukalazimisha Yakuba anaumwa, Makambo ana kadi ya njano, huwezi kulazimisha wakaja wakacheza simply because, kwa sababu kuna mechi nyingine, kuna mechi na Namungo atacheza, na naamini bado tutakwenda kufanya vizuri. Kupoteza mechi dhidi ya Simba haimaanishi kwamba Tabora hatuko bora, bado tunaendelea kuwa kwenye ubora wetu, na bado tunaendelea kusisitiza kabisa kwamba nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigi busu.
Lakini leo asante madam, asante.